Asante sana. Basi tumerejea tena ndani ya nyumba na sasa ni sehemu ya 82 katika picha bomba smart bomba wanaita Mastermind Make DJ mitamboni kama kawaida wa Homeboys Family Next Level Studio. Basi tupo sambamba na mzee mzima Bwana Lugi the Great Entertainment, jamaa anapatikana ndani ya pale Mwanza, lakini pia na ofisi kule ndani ya Bukoba, Kahama, Shinyanga, Geita na baadhi ya maeneo mbalimbali ndani ya ukanda wa Ziwa pale. Lakini pia headquarters zake kubwa kabisa zipo ndani ya pale Mwanza, na ofisi ya kwanza inapatikana pale ndani ya msikiti wa Mahina, lakini pia namba 2 inapatikana ndani ya pale Tanganyika stendi ya zamani. Kwa kujipatia huduma bomba zaidi za movie, hebu endelea kumtembelea ujamaa Bwana Lugi the Great Entertainment kwa huduma bomba 0763679569 66 na namba zake za simu kwa ajili ya kupata mawasiliano na kupata huduma bomba kwa wale wakazi wa pale Mwanza. Basi anatuwezesha kusonga mbele zaidi katika mashine wanaita Mastermind. Yes. Hii hapa sasa habari ya town na Make DJ mitamboni. Tunaye mzee mzima wanamuita DJ Nasoro kutoka ndani kule Manyoni Singida. Lakini pia tuna ndugu yetu kipenzi kabisa wanamuita DJ Charles Studio. Jamaa anapatikana ndani pale Moshi. Lakini pia tupo sambamba na ndugu yetu wanamuita BM Matelefoni, muuzaji wa simu za jumla na rejareja ndani pale Arusha. Endelea kujipatia huduma bomba zaidi kwa majamaa. Nafikiri wengine wengi zaidi tutawataja katika sehemu zinazofuata, lakini kwa sasa tunaimarisha misingi kwanza, Next Level burudani. Kwa sasa tupo ndani ya Kigamboni, mtaa wa Upendo kwa Madenge pale, ofisi yetu ya kwanza inapatikana pale. Lakini pia bila kusahau tupo pale Arusha, Sakina Kwaidi, tunazidi kuwakilisha vema. Lakini pia bila kusahau kwa sasa tunatoa huduma bomba zaidi za kimtandao zaidi kwa kujipatia movie zetu kupitia njia ya WhatsApp. Unaweza kucheki movie zetu kupitia simu yako kiganjani kwa bei sawa na bure kabisa. Hem, tusonge mbele bana katika sehemu inayofuata, na sasa ni sehemu ya 82. Tuanzie hapa sasa. Wakati mzee mzima Kamanda Nyundo wanamuita Sojamino akiwa ameweka beria huku, walikuwa wakimsubiri mwandishi wa habari. Sasa mwandishi wa habari katoka katika kikao kule, ndo anarejea nyumbani usiku baada ya kuzungumza mambo yote ameshakwisha kuyaweka sawa. Wakati anaingia tu nyumbani vimara ghafla pale pale kikosi cha Mjapani kinatia timu kikiongozwa na kamanda wanamuita Soja Mino Nyundo. Ha! Ujamani ataka kamateni huyo.
这是误会。
Nifanyeni jamani? Wakamkamata. Kosa langu nini? Ah, utakwenda kueleza mbele safari.
太君，
Kosa langu nini?
我就是一穷
Jamani nimefanya nini? Wakamkamata moja kwa moja wanampeleka katika kambi kule, atakwenda kujibu mashtaka. Ndugu yangu, kilichoendelea, jamaa alipigwa kinyama kwa sababu ile siku katika misheni ile alikutwa yeye peke yake.
往死了说，啥也没干。
Sasa mheshimiwa ni wa kuadhibiwa mpaka aseme ukweli. Hakuna haja ya kuweza kusubiri subiri, ni mpaka aseme ukweli.
昨天只是在外围放风，
Amekataa kusema chochote.
底下的
Nafikiri kwa sasa anatakiwa kuweza kuadhibiwa vikali sana.
看来我是大。
Kama lakini sina uhakika kama ndio yeye ameweza kufanya tukio.
这帮家伙非
Hata kama hajafanya yeye, lakini yawezekana anafahamu ni nani aliweza kumtuma na atakuwa anajua ni nani aliingia pale ndani.
相信别人。
太君，
Walimuhisi. Lakini pia wakati huo kwa nje sasa kuna waandishi wengine wa habari walifika hapa. Wanasema tumesikia kwamba mwandishi wa habari mwenzetu amekamatwa na ameletwa katika nyumba ya Mr. Chairman. Sasa tunataka tumuone.
让我进去吧。不行。
Tumesikia amekuja huku. Sasa Mr. Chairman alikuja pale.
您是光石先生，
Samahani mheshimiwa, kuna mwandishi wa habari ameletwa hapa kwako.
我卢海啊，
Sisi ni wenzake, tulikuwa tunataka kujua.
卢海，
Akamwambia hapana, hakuna mwandishi wa habari aliletwa hapa.
错过您的生日宴会。
Tumesikia amekamatwa na maaskari kutoka katika kambi ya Japani na wamemleta kwako Mr. Chairman.
对呀，我们还给您备着小礼物呢。
对，
Walipatiwa na ushahidi ambao ulikuwa umeweza kuonyesha kwamba amekamatwa na kuletwa hapa. Sasa anakumbuka mission ya kwanza ile siku alikuwepo na mzee mzima Bwana Chenze Tai, na alikuwa akimdanganya danganya kumlagena maneno mazuri mazuri, labda huenda ndo aliweza kufanya tukio lile.
在下卢海，昨天晚上耽误了。
Anasema hakuna mwandishi wa habari, lakini jana kwenye kikao nilikuwa na mwandishi wa habari mmoja alijitambulisha kwa jina la Chenze Tai.
是。
Labda ndo huyo. Kaambia hapana. Ni yupi huyo tena? Sasa Kamanda Tagode aliposikia kuhusiana na habari ya Chenze Tai, anamjua sana Chenze Tai. Na Chenze Tai ni moja kati ya wale wana freedom fighter.
将军，
Alimuita pembeni.
昨天
Kaambia ni kweli jana nilikuficha, lakini jana nilikuwa na Chenze Tai.
身材高挑，为星目，那个女的形有点西方人。
Tulizungumza mengi, tukacheza mziki na baadhi ya mambo. Kaambia kwa nini ulinificha?
昨天才，
Sikujua kama alikuwa na madhara yoyote.
我和那个女的还跳了两句，印象很深。
Sikujua kama angeliweza kufanya chochote, ndio maana nikakuficha.
倒让我想起了我的两个老
Sasa inaonekana kwamba huyu ndiye aliweza kufanya jambo hili.
老朋友，
Una uhakika gani?
不，
Hapana.
是我一路追
Inabidi tuweze kufuatilia kwa ukaribu, kwa sababu Chenze Tai ni mtu ambaye tunamtafuta kwa muda mrefu.
条吧。
也不明。
Kwambia hapana bwana, mimi sihisi kama ni ameweza kufanya hili tukio.
这是一块很难啃的硬，
Usiogope, nitafanya chochote kwa ajili ya kuweza kubaini hili jambo.
不宽会出现在奉天。
Nitamtafuta Chenze Tai popote alipo.
光石先生，到他们说非常不幸，说大幸。
Usiogope. Hakika na kuhakikishia sitopoteza muda na nitakuonyesha ya kwamba huwa General Tagoni huwa abahatisha. Kama bwana unazingua. Mimi siamini kama Chenze Tai ndo atakuwa ameweza kufanya hili tukio. Siamini.
班长，
Mara ghafla pale pale alikuja mtumishi
在英。
随我走一趟。
akawa ameweza kumuita upande wa pili huku nje. Sasa moja kwa moja wakatoka. General Tagoni akiwa sambamba kabisa na mheshimiwa, na alikuja moja kwa moja mpaka hapa katika chumba ambacho ndicho kilichoweza kufanyiwa mambo.
光石先生，昨一定是钢刺所为。
Kama jinsi nilivyokuambia, hakika ili jambo la kuweza kuthibitisha kabla hujakabidhiana nyaraka na zile karatasi, nafikiri tujue kwanza ni nani aliweza kufanya ile tukio.
阿不，你无需再向我。
Yawezekana tukawa tunatafunana sisi kwa sisi, alafu mwisho wa siku ikawa ni balaa.
有什么
Yoshuma,
大家互相共享。
nafikiri kama unajua tukio hili zima liliweza kutokea, naomba tafadhali uniambie. Kumbuka unamtafuta mchawi aliyeiba zile karatasi, ndio anayemtafuta kwa sasa, wakimuhisi mzee mzima bwana Chenze Tai, lakini ni uongo.
确实，
Tunarudi katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Chenze Tai, yupo zake nyumbani. Alikuja Mr. Liban akamwambia, sasa sikiliza, kesho asubuhi na mapema karatasi zinahamishwa.
我现在去银行，
Kwa hiyo andaa kikosi, nenda barabarani kule kateke gari ambalo litakuja, kuna gari litakuja ambalo ndilo lalokuja kubeba zile karatasi na vile vipisi viwili vya uhuru wao. Sasa aandae kikosi ambacho kitakwenda kule barabarani kwa ajili ya kuweza kwenda kuteka lile gari.
我上次过来找你，
Sasa huko anasema kwanza nimeshakwisha kupiga simu makao makuu,
我要资料，我相信
na kesho asubuhi na mapema lile gari la kuja kuchukua document.
这就对上了。
Hamna shida,
昨天晚上刚，
ni jambo jema kama dokumenti hizi zitatoka hapa na kuweza kupelekwa makao makuu, lakini bado hajaweza kufanikiwa kumkamata yule ambaye anatakiwa na serikali ya Japani.
石先生，
而已。
没错，
Sawa,
你们反复提到这个钢，
unajua ni kama mnanichanganya, sielewi mnamaanisha nini.
会不会拍了名单？
Karatasi zinachukuliwa, angali hamjanipatia suluhisho, mimi napatapataje kazi huku kwenu?
到他以后，
Kwamba usijali, kila kitu kina utaratibu, muda ukifika nafikiri utapatiwa jibu lako.
比登天还难。
Akamwambia sawa, lengo langu nisije nikateseka, nataka niishi maisha ya raha.
精诚合作，对手，
Ndio maana nikaamua kuwauzia karatasi, nikaamua kuwauzia nchi.
次必须先查出你身边。
Nilishakwisha kukuhakikishia 100% utaishi kwa amani,
我筛选出了几个非常可疑的人员，
kama jinsi tulivyosainishana katika mkataba huu, ndivyo hivyo utakavyoishi.
就是
Kaambia sawa, mimi sina shida kama mnanihakikishia hakuna tabu.
我让钱经理都调过来。
Haya, kwa hiyo swala zima ni kwenda kutafuta zile karatasi. Sasa alikuja mheshimiwa Bwana Libam, profesa ambaye ndiye anaaminika sana katika masuala mazima
你
贪凉。
ya uhifadhiji wa karatasi zile na baadhi ya mambo mbalimbali zaidi. Wanataka kuuza nchi, ndugu yangu.
那就有劳钱。
Tena kwa cheo, sio kwa pesa wala nini. Wanauza nchi kwa ajili ya kupata cheo katika serikali ya Kijapani. Ha! Basi alikabidhiwa karatasi. Kwa sasa imebaki fursa moja tu ya kuelekea kule kuliko ofisi ya nyaraka mbalimbali za nchi ya China. Mwisho wataziuza na watabadilishana. Haya,
阿部宽中佐，你所要找的人都在这儿呢。
啊，
Yashuma akiwa sambamba na Profesa Libam walikutana hapa na wakawa wamezungumza kukamilisha hiyo ratiba kamili.
随时吩咐我。
Kwa sasa iliyobaki ni ishu moja tu, kwenda kutia password katika visanduku vile na mwisho
小泉大佐，
kukabidhiwa document. Nafikiri tumeshakwisha kukamilisha. Kumbuka kuna beef kali kati ya mzee mzima bwana General Tagoni pamoja na Yashuma, na kikubwa anataka mmojawapo apeleke hizi document. Atakayepeleka hizi document makao makuu ndiye atakayepandishwa cheo. Sasa General Tagoni akiwa na majamaa zake wawili, mzee mzima wanamuita Doudou pamoja na Sojamino Nyundo, wakasogea pembeni kidogo, wanataka kujadili hili swala kwa sababu akiwaiwa kete tu hapa imekula kwao.
怎么了？
Umeona eh?
阿部宽的大，
Haikubaliki.
连你都敢敢？
Haiwezekani tumefanya kazi kubwa hivi alafu tunakuja kunyima karatasi.
我不参与，他不会伸出什么劲。
Kama sikiliza. Kwa sasa kutumia akili sana. Jamaa akapiga kwanza kahawa.
意思是锁了？
Unamaanisha nini mheshimiwa? Umekubali kumwachia Yashuma?
不告诉我，也不告诉他。
Anasema tunatakiwa tutumie akili.
您的意思是，真正的怀疑对象，在他要找
Kivipi? Huyu jamaa atatushinda. Na akishapeleka karatasi kule atapandishwa cheo, sisi tutanyimwa.
这个人昨天根本就不在晚，
Kaambia sikiliza. Kesho ndio muda wa kuhamisha karatasi.
但是他的职务
Na sisi ndio tuliozifanikisha kuzipata karatasi.
当时提供
Kwa kikubwa tunasubiri tu, wakishakwisha kutia password tunawageuka, na tukishakwisha kuwageuka tunachukua karatasi tunaondoka zetu.
郭任务是秘密的，
Nafikiri hiyo ndio njia pekee iliyobaki, hakuna njia nyingine.
银行警告，别会知道名单的事情。
Na kumshinda General Yashuma au Fengyang
他那对小夫妻
itakuwa ni ngumu.
很有门道。
Umenielewa?
参会宾客并不是多大的，
Anasema sawa, sisi tunakusikiliza na tunafuata maamuzi yako pia, tutasubiri.
并不难。
Kaambia poa.
就难在
Mimi nafikiri ya kwamba kazi hiyo ndivyo ilivyo, hakuna njia nyingine ya kufanikisha.
选择。那对小夫妻刚刚从海外回来，
Ili tuweze kumshinda ujamaa ni lazima tuhakikishe kwamba tunamchezea trick, lakini tukifuata njia ya haki hakika atatushinda.
是关键。
身边一定有一个高人做参谋，
Kwamba umewaza jambo jizuri sana, kwa sababu kwanza Yashuma au General Feng
还非常
没错，
ana akili sana. Kwambia sawa sawa.
啊，大佐一定是有怀，
Kwa hiyo mheshimiwa, ukifanikisha ile swala, habari ya cheo inakuwaje sasa hapo?
钱经理，
Usijali,
是他。
takupa cheo kikubwa. Na mimi kaambia hata wewe pia, nafikiri wote sitawaacha kapa.
除了上述几以外，引起了我的怀疑。
Oh, kila hata cheo kadhaa hapo sitakuwa burudani zaidi. Anakumbuka lakini siku ile katika chumba kile, wakati alirusha ile shilingi ilikwenda pale katika kitanda kile, na Profesa Libam akamnyima kabisa kwenda kuchukua ile shilingi. Aliifuata ile shilingi peke yake. Wakati huo alikuwa ameshakwisha kutengeneza machale ya kwamba katika kitanda kile kuna mtu alikuwa amejificha chini. Kumbuka wakati huo alikuwa amejificha ni mzee mzima Bwana Zabo.
他进门，后床底下那。
Kama kwa hiyo sasa unahisi ya kwamba zile documents zitakuwa zimetolewa kopi, si ndio?
光石先生很信任他，但是根据我
Anasema nahisi, kwa sababu nilihisi ya kwamba pale ndani katika chumba kile kulikuwa kuna mtu, na nilipojaribu kutafuta fursa kwenda katika kitanda kile nilinyimwa.
有危险，
大佐，阿部宽中佐，我想
Kwambia basi hakuna shida, kwa sababu umeshakwisha kuelewa kila kitu A to Z, nafikiri mambo mengine yatafuata.
我会的。
Kaambia sawa. Sasa turudi katika upande wa pili kwa wazee wazima team hii troops. Sasa Dongli kaletewa chakula. Mimi sitaki kula bana. Mimi sitaki chakula. Twende tukapiganeni vita bana.
咋的吃饭？
Kwambia Dongli, hebu acha ujinga. Anasema tuache ujinga, wananchi wetu watateseka kule. Sikiliza Dongli.
这小皮被捕，
Unajua siku zote vita hutakiwi kukurupuka.
你说还会把包他屋里吗？
Ni lazima ujipange, ujue nini cha kufanya.
说动脑子是
Anasema tutajipanga mpaka lini bana? Hawa watu wanazidi kututesa, wanazidi kutesa raia. Kaambia ndio.
只能等老钱
Lakini tukikurupuka Tutauawa wote. Kwa hiyo subiri kwanza, vuta subira. Piga kwanza mesi, kula kwanza. Jamaa alikuwa amegoma kula, anataka kwenda kuwapiga Wajapani, na amnao kinyama. Yaani anawatamani kuliko. Sasa kabla ya kwenda kukabidhiana document, aha, wakamleta Profesa Libam hapa.
带到这儿。
Jamaa alishakusha kusanuka kwamba pale katika chumba kile kuna mtu alikuwepo pale. Sasa wakamleta kwa yule mwandishi wa habari ambaye alikuwa ameweza kumkamata. Akamwambia sasa wewe tunakuamini sana.
有一个，
Lakini leo tunataka umuoji huyu mtu aseme alikuwa akishirikiana na nani ile siku.
没错，
Kwa hiyo tunakukabidhi umchape, umpige mpaka aseme ukweli.
我是。
Nafikiri tunakabidhi kazi sasa.
石先生的意思是，有您。
Yawezekana ukiweza kumpiga yule mchina mwenzako, nafikiri ataweza kukuambia.
哦，行长，我钱不只是只会做业务。
Haina shida. Nipo tayari kwa jambo lolote utakaloweza kunieleza.
太好了，
Sawa.
钱经理，事情搞大，我的怀
Basi hamna shida. Nafikiri kwa sasa unahitajika kuweza kumhoji huyu jamaa mpaka aseme ukweli.
疑冤枉的话，
Anashirikiana na kina nani, wako wapi, na baada ya hapo nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
把他放了。
如果他真做了对行长不，
Kama lakini mheshimiwa, kwa nini mnampiga huyu mtu?
那都是轻。
Mna uhakika gani ya kwamba anajua anawajua watu waliweza kufanya hilo tukio? Anasema alikutwa sehemu ya tukio ile usiku.
你的好，
Nilimkuta mimi peke yangu. Tena alikuwa na mashaka mashaka kweli yani.
去。
Sasa nataka uje umuoji. Aha. Profesa Libam anakabidhiwa kijana wake ya kazi amuoji yeye. Alafu wazee wazima wamekaa hapo nje wanasubiri. Kama atakuwa anashirikiana naye hatompiga, lakini kama hajashirikiana naye atamwadhibu. Jamaa akachukua faru ndugu yangu. Jamaa anashangaa baba leo amekuja, babake mlezi huyu. Lakini jamaa akajikunja hivyo akajikaza. Wote si wanatafuta uhuru, kupata uhuru sio jambo la kawaida. Aha. Alimkonyeza akamwambia ni fresh tu. Piga bakora za kutosha mpaka aseme.
昨天晚上你的老人干，
Sema unashirikiana kina nani? Anasema sina mtu yote nashirikiana naye. Piga, chapa. Sema. Anasema sijui. Mimi sishirikiani na mtu yoyote. Zito. Jero Tagona anasikia jamaa anavyotembezewa. Akaona mbona plani na feli. Mheshimiwa, una uhakika kule unashirikiana na watu?
这么狠，
Piga kipigo cha hatari. Hello. Alimpiga kinyama. Sasa tuje kwa General Feng au Yashuma.
有收获吗？
Mheshimiwa, vipi kunaendeleaje huko?
两个人疑点很大，
Anasema tunazidi kusubiri tu. Nafikiri mambo yote yanakwenda kukamilika muda si mrefu.
他们抓了个嫌犯，正在审问呢。
Una uhakika tunaweza kufanikiwa katika hili?
有什么好事？
Anasema hakuna shida yoyote.
好像有一条重要的
Kwa hiyo unanihakikishia nafasi kubwa katika serikali, si ndio?
隐瞒了起来。
Nami nitaitwa mtukuzwa siku moja.
你是说赌场闹事？
Sema usijali. Unapokuwa na General Yashuma, jiamini.
当时一伙人，他们现在
Basi hamna shida. Natamani sana siku moja nirudi nyumbani, familia yangu ijue kwamba nimepandishwa cheo eti.
这一点
Najua nimetumikia ukoplo kwa muda mrefu kweli.
知道了，这么做是
Wewe usijali. Sisi sote tunataka madaraka. Madaraka hayo lazima tuyapate.
您上没被截胡的事儿。
Kikubwa ni kujituma katika kazi na kuhakikisha kwamba tunafanikisha mambo yote.
是一只老狐狸。
Kaambia sawa.
是啊，以后要多提防他。
Okay. Yashuma huwa anajikubali sana na naamini ya kwamba utendaji wake wa kazi umetimilika, upo burudani kabisa.
现在是人和是您的囊中羞。
但愿吧。
Huku mzee mzima atembezewa faru za hatari, pigwa kisawasawa. Lakini amejitoa kuhakikisha kwamba anaisaidia nchi yake ya China itoke katika mkono hatari, mkono wa Mjapani.
钱经理，辛苦了。
Mheshimiwa, shukrani.
嘿，
Oya.
嘿，
Oya we.
钱经理，下手太重了。
Shukrani sana. Pole na kazi pia.
不中怎么能撬开？
Anasema ameniagiza nimpige alafu kumbe hamna chochote anachosema.
牙帮子咬得太硬。
Nimempiga hajasema chochote.
也许是我冤枉他了，
Yawezekana labda amekataa tu mwenyewe.
就把他放了吧。
Lakini sio mwisho hapa tu.
先歇一歇。
Yawezekana mtu hajui chochote bwana. Mnamsingizia tu mtu wa watu. Mwisho tunajizolea dhambi ambazo hazina hata maana. Jamaa katoka zake kaenda kuchukua begi lake akasepa. Jamaa alijua labda angemwadhibu angelimwambia lolote, lakini hajasema. Mheshimiwa, una hakika kwamba huyu atakuwa anajua nani aliweza kuchukua document?
摸不透，
Anasema siku zote ili kuweza kufahamu ukweli ni lazima ujikaze moyo na utafute suluhisho la mambo yote.
但他是有确切的。
跟着他。
Kabla lakini sina uhakika.
他要是有问题，在
Anasema ipo saa tu. Muda kipigo kikimzidi nafikiri atataja. Kwa hiyo yaani tusiogope hata tusikurupuke. Hakika huyu huyu ndo atasema anashirikiana kina nani. Huyu huyu, hakuna mwingine. Jamaa kapigwa mpaka kazimia ndugu yangu. Kapigwa kisawasawa. Basi baadaye Profesa Libam alikuja kukutana na mzee mzima Bwana Chenze Tai. Alichokifanya, kampiga mtoto wake aliyemlelea tokea akiwa mtoto.
怎么了？
Mheshimiwa, jamaa amekuja na huzuni ya hatari. Kampiga mtu ambaye ni ndugu yake wa karibu, mtoto ambaye amemlea tokea akiwa mtoto.
看样子外面的风很大呀。
Kuna shida gani? Kuna lolote linaweza kujitokeza?
你知道抓小皮的人，
Anasema leo nimemwadhibu sana Cheng kwa sababu yako.
照相馆也被他们盯上，看来
Waliniita na kutaka niweze kumpeleza Cheng, na mwisho wa siku akanipa kibali nimpige.
一时半会儿
不急于小皮被关在哪儿？
Nimempiga sana. Ameweza kuzungumza chochote?
我们能把人给救回来。
Anasema hajazungumza chochote,
鬼子看守的太……
na amesema yupo tayari kufa kwa ajili ya taifa lake, hata afanywe nini hatosema chochote.
你是小泉跟我怎么？他们只是怀疑，
Sasa kikubwa ni kuweza kuandaa namna gani ya kuweza kwenda kumsaidia, la sivyo watampiga mpaka kufa.
回答
那话在是你。
何止是我呀？这个王八蛋竟然让我亲对小皮动，
Anasema yote tu kwa sababu yetu sisi tunafanya vitu pasipo kuangalia. Wengine wanaumia, wengine wanateseka kupita kimaelezo.
你变得刀都把我心里痒的痛了。
Tunafanya nini ili kuweza kwenda kumsaidia sasa?
小皮当亲。
Hem, tafadhali Chenze Tai, niambie chochote tunachofanya, tunataka tufanye haraka tukamwokoe yule mtu. Hataendelea kuadhibika vikali. Sasa sijui atafanya nini, watatenda nini kwa ajili ya kuweza kwenda kumsaidia mzee mzima Bwana Cheng. Yupo katika wakati mgumu sana. Ni mwisho katika sehemu ya 82. 83 ipo mbali. Tunaunganisha. Mtende sambamba, tusogee mbele zaidi, na nikusini kuambia asante sana kubaki na mimi katika sehemu hiyo. Tuunganishe katika sehemu inayofuata. Chao.
不卸甲，征途漫漫战磨杀，一切慷慨，